E bwana, kama utazungumzia wasanii wa kike chipukizi wanaofanya vizuri, utakuwa sio mnafiki kama utamtaja msanii Zuchu ambaye yuko chini ya msanii na CEO wa WCB, I mean Diamond Platnumz. Msanii huyu hana muda mrefu katika industry ya Bongo Flava, kwani WCB walimtangaza rasmi kipindi cha karantini ya Corona. So kwa ukubwa wa jina lake ambao umekuwa ghafla, ni juhudi tu za timu nzima ya WCB ikiongozwa na Diamond Platnumz ambaye ndio CEO, Tale na Sallam SK hawa ndio ma manager, lakini nyuma yake pia kuna wasanii wenzake aliwakuta katika brand ya WCB ambao nao wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika kumpa moyo na kumsaidia anapokwama kifamilia zaidi. Rayvanny, Mbosso, Lavalava na Queenarleen nao wana mchango katika kumbrandi malkia wa Bongo Flava Zuchu. E bwana, haikuwa imekuwa na tumezoea kwa sasa kwamba wasanii ndio wamekuwa watunzi wa nyimbo za siasa, I mean kampeni, na kutengeneza pesa nyingi sana msimu wa kampeni, na hii ni mara baada ya kufariki kwa kada wa Chama cha Mapinduzi John Komba wa kundi la Toti, ambaye ndiye aliyekuwa mtunzi maalum wa nyimbo za Chama cha Mapinduzi maarufu sana kwa jina la CCM. Ilipotokea kwamba kuna kushamiri kwa utunzi wa nyimbo kwa wasanii, basi Diamond Platnumz alijikita sana huko na kumfanya kwamba yeye amekuwa mkongwe wa kutumika katika siasa. Aliwashiriki kampeni za kumweka madarakani Jakaya Mrisho Kikwete na ile awamu ya kwanza ya John Pombe Magufuli. Kuna uvumi wa baadhi ya watu na wengine wanaamini kwamba siasa ina asilimia ndogo ya kukufanya uwe maarufu na asilimia kubwa inaweza kukupoteza katika industry ya muziki kama hautakuwa makini. Na hii inatokana kwamba alikuwa msanii mmoja anaitwa Marioo ambaye ye alivuma na vibao vyake vingi tu kama Rita, Bembeleza na PP. Marioo alitumia wimbo wake wa PP katika kampeni za kumrudisha Jakaya Mrisho Kikwete madarakani, kwamba aliufanyia remix wimbo huo na kufanya uwe wa kuhusu kampeni. Marioo alipotea katika industry ya muziki mara tu baada ya kumaliza kampeni na kuwajengea watu dhana kwamba kampeni amini kujihusisha katika siasa kulimfanya msanii huyo apotee mazima. Sijui una maoni gani mtazamaji? Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz alishiriki na hadi sasa yupo tena juu zaidi. Kanye West kule Marekani, ye alikuwa upande wa Trump, nau amekuwa bilionea kutokana na siasa. Hakuna kipindi kilichovuma hapa Tanzania kwa rekodi ya nyimbo nyingi za siasa kutoka kwa wasanii kama kipindi hiki cha kampeni za kumrudisha JPM madarakani kwa awamu ya pili. Ni wasanii wengi sana wametunga nyimbo za siasa awamu hii. Record label ya WCB ni wote tena, Rayvanny kajitangaza kwamba yeye anazo nne. Ni Queenarleen pekee yeye ndio mpaka sasa hatujasikia wimbo wake, pengine hajatunga kutokana na ule uvumi unaosema kwamba yeye ni mjamzito. Yawezekana ikawa ni kweli na ndio maana hajataka kujihusisha na vurumai za kampeni za hapa na pale. Harmonize, Ibra TZ kutoka Konde Gang nao wametunga nyimbo za kampeni ya kumrudisha JPM madarakani. Alikiba, Mwana FA, mtu mzima Shetta na wengine wengi sana. Yani safari hii wapo wengi waliotunga nyimbo za kuhusiana na kampeni ya kumrudisha Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli madarakani. Ila ukweli usopingika kwamba wimbo wa Zuchu ni wimbo ulioonyeshwa kupendwa sana na wana CCM na hasa JPM mwenyewe. Wimbo huo ni wimbo wa aina ya reggae fulani hivi na sauti yenye mtetemo wa taarabu fulani hivi. In short, ni wimbo mzuri sana wa kusherehesha na umebeba ujumbe mzuri sana wa uhamasishaji wa kuunga mkono juhudi za maendeleo ya nchi zilizofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa mara baada ya kutoka Dodoma katika hafla ya chakula walioalikwa na Mheshimiwa JPM ambaye ni mwenyekiti wa CCM, Zuchu alipandisha wimbo wake mpya ambao amemshirikisha mama yake ambaye ni Khadija Kopa, na wimbo huo unaitwa Mauzauza. Sasa baada ya kupandisha, story iliyoibuka ni kuhusu uhaba wa views kwenye wimbo huo. Video ilifikisha views 116K kwa muda wa masaa 8. Ni tofauti kabisa na rekodi zake za video zake za hapo nyuma, hali ambayo inafanya baadhi ya watu wahisi kwamba ni matokeo ya msanii huyo kujihusisha katika siasa. Sina la majibu kuhusiana na hili, ila napenda kujua mawazo yako ewe mtazamaji wa ABELVIL TV, the Island of Hot News. Niandikie katika sehemu ya comment mawazo yako, na kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe, basi gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video hii ambayo unaitazama. Pia gusa na alama kengele itakayojitokeza ili uweze kupata taarifa pindi tunapopandisha video katika chaneli yetu ya ABELVIL TV, the Island of Hot News.